Katika jina la Bwana Yesu. Baba amenitambulisha, naitwa Dickson Kabigumila. Dickson Cornel Kabigumila. Ni mchungaji wa miaka 5 unaelekea wa 6 huu, na nachunga kanisa ambalo baba ametaja linaitwa ABC. ABC ni kifupi cha maneno Assembly of Believers Church. Ni kanisa la Kipentekoste, tuko chini ya CPCT. Sawa? Kwa hiyo mimi ni Mpentekoste kweli kweli, amen. Kwa hiyo tunaongea lugha moja. Ninaamini kwenye kila kitu unachokiamini. Amen. Na siwezi kuvuka mpaka wa neno la Mungu. Amen. Hii ndio katiba, haya ndio maisha, na kwa hii tutakuwa na matokeo kwenye maisha haya, na kwa hii tutahukumiwa siku moja. Kwa hiyo tunakaa katika neno la Mungu. Amen. Na baba amenitambulisha kama alivyosema, nina familia, nina mke na watoto wawili, na umri wangu mimi ni miaka 31, nitakuwa na 32 tarehe 26 Novemba. Ndio umri wangu wa umri wa mwili. Mara kuna umri wa rohoni pia. Wa rohoni na miaka 19 tangu nimeokoka. Nashukuru Mungu nimelelewa kwenye familia ya watu waliookoka, lakini nilifanya maamuzi yangu mwenyewe 2003. Yaani nimekulia kwenye familia ya watu waliookoka, lakini niliamua mwenyewe sasa siendi kwa baba wala mama, kwa sababu nilikuwa ninasoma maandiko mwenyewe tangu na miaka 6. Nilipojua kusoma na kuandika nilianza kusoma Biblia nilikuwa na miaka 6. Kwa hiyo nilijua mapema ya kwamba baba hatabeba mzigo wa mwana wala mwana hatabeba mzigo wa baba. Kila mmoja atalibeba furushi lake. Kwa hiyo walikuwa wananikuta ninalia, ninawaambia ninajuta kuzaliwa. Kwa nini nilizaliwa? Kama nisingelizaliwa nisingelisimama mbele za Mungu siku moja. Nilikuwa nikiwaza Mungu, nitasimama mbele za Mungu mimi. Nasema bora nisingelizaliwa kwa sababu nisingelisimama mbele za Mungu. Mimi nitasimama mbele za Mungu. Kwa wananikuta ninalia machozi. Wanasema na miaka 6 lakini anafikiri kama mtu mzima. Hivyo. Nikiwa na miaka 6 familia walikuwa hawanipi kazi. Mimi kazi za nyumbani tofauti na ndugu zangu wengine. Ndugu zangu wanajua kupika vizuri na kila kitu. Mimi kupika sipendi na sina uzoefu sana, labda wali kidogo na ugali labda. Ila mambo ya kupika sipendi, na kwa sababu nilikuwa sifanyagi kazi nyumbani. Walikuwa wanasema kazi yake ni kusoma Biblia, mwache asome Biblia. Ndio kazi niliyokuwa nimepewa nyumbani na mama. Kwa hiyo nilikuwa nasoma Biblia, ndio kazi yangu. Ukiondoa shule, Biblia, shule, Biblia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa uaminifu wake na kwa kuyatunza maisha yangu. Nimefahamiana na baba Pastor Tumaini Tanialika 2014 kama sio 15, 14 nafikiri. Wakati huo Rejoice ilikuwa pale bondeni kabla hajabomoa. Na tulifahamiana mtandaoni. Kilichotuunganisha ni picha moja ya zamani alipiga akiwa amembeba mama kwenye baiskeli. Akaandika caption ya kwamba upendo sio lazima uwe na vitu vikubwa. Akiwa amebeba mama kwenye baiskeli. Kwa nika comment kwenye ile picha na tukaanza kuwasiliana. Baadaye akanialika, wakati anifahamu, wakati huo sio mchungaji, ni mwalimu tu, kaniona mtandaoni. Kanialika nikafundisha semina mara kadhaa, tukawa marafiki, na ni mmoja kati ya watu ambao ni walezi wangu. Akisema usifanye hiki kwa sababu moja mbili tatu, nasikia. Siwezi kusema wewe una kanisa lako, wewe ni mchungaji wa dhehebu lingine, niache Bwana amenisemesha. Siwezi kusema namna hiyo. Akisema kitu ninakaa chini nasikiliza na tii, ni mlezi wangu. Amen. Aha. Kwa hiyo kama uko hapa pia unataka kufika mbali, moja kati ya siri rahisi ni kujiweka chini ya malezi. Chini ya malezi. Vijana wengi hawalelewi, wanajilea. Ninajua kufunga saba kavu, nimemsikia Bwana mwenyewe. Na spidi yako kama ilivyo kubwa ndivyo ambavyo hautaweza kuzuiliwa na yoyote kwenye mteremko. Utashuka gengeni kwa kasi kama wale nguruwe. Kwa sababu watu wote ambao wamepotea na kupotoka waliwahi kuwa kwenye imani sahihi. Yeah, waliwahi kuwa kwenye imani sahihi. Mwingine atakwambia mimi nilikuwa kijana wa mzee Flora, mimi nilikuwa kwa mzee Lazaro, mimi nilikuwa kwa mzee nani, wote. Lakini sasa hivi wanajua wanachoamini. Walijaribu kukua kuliko mipaka ya neno la Mungu, na matokeo yake wamekuwa mpaka wametimiza unabii kwamba wengi watakuja siku ile.
Umewahi kufikiri ufanye injili alafu siku ile uwe kwenye orodha ya wengi watakuja siku ile? Pepo zilitoka ndio, wagonjwa walipona, unabii ulitoka, Mungu alikutumia kwa namna ya ajabu, alafu uko kwenye ile kundi la ondoka kwangu sikuwajua. Alafu wewe unafikiri muda wote unamtumikia Mungu. Si bora ungefanya biashara tu ukawa unatoa zaka vizuri na ukaenda mbinguni kuliko kutumika madhabahuni. Wakati ya vitu vya lazima na vya muhimu, kama unataka kwenda umbali wowote ambao Mungu ameanza kuonesha au Mungu anao kwa ajili yako, hakikisha unaleleka na uko chini ya malezi. Yaani usione aibu kusema huyu ni mlezi wangu, huyu ni baba yangu wa kiroho na niko chini yake 100 kwa 100. Akisema leo uendi kuhubiri, nimealikwa semina siku 7 semina, uendi, baki hapa, utaongoza maombi asubuhi. Useme baba hataki nikuwe, anataka kuua huduma yangu. Utakwenda na maji. Hii dunia tunayoishi inahitaji watu wanaosikiliza tu. Amen.
Amen.
Watu
Sikiliza.
wanaosikiliza tu. Ila watu wenye haraka ya kufanya bila kujali kwa sababu ya matakwa yako na kwa sababu ya umri. Umri wa ujana ni umri fulani ambao unakulazimisha kujaribu kutaka kufanya kila kitu. Lakini hupaswi kufanya kila kitu. Unapaswa kufanya kile ambacho kimetoka katika kinywa cha Bwana. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo kama baba alivyosema na kwa namna nilivyojitambulisha kwa umri wangu, sasa hivi nasimamia makanisa 10 katika umri huu. Kanisa la kwanza kuchunga nimechunga kama 2016 mpaka 2018 mwezi wa 11 ndio nikaja Dar es Salaam. Hilo ndo kanisa la kwanza kuchunga. Sijawahi kuwa mchungaji, kwetu hakuna mchungaji. Kwenye ukoo mzima hakuna mchungaji. Kwenye ukoo mzima hakuna mzee wa kanisa. Kwenye ukoo mzima hakuna hata mwinjilisti wa kuhubiri mtaani. Kwa hiyo mimi ndo mtu wa kwanza kuwa mchungaji, na nyuma yangu wako wachungaji wengi kwenye ukoo sasa, baada ya kuona nimefanya vizuri. Kwa hiyo nikutie moyo ya kwamba hayo unayasikia yasikie kwa dhati. Hatukufungulii tu maandiko, tunakuingizia kile ambacho tunakijua katika neno, lakini mbili, tunakuingizia kile kilichotufikisha sisi hapa na kinachotupeleka mbali tunapokwenda kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sawa, somo tulionalo ni thamani ya roho moja mbele za Mungu. Thamani ya roho moja mbele za Mungu. Thamani ya roho moja mbele za Mungu. Kwa lugha nyepesi tukisema roho moja, Kiswahili rahisi ilipaswa kusemwa thamani ya mtu mmoja mbele za Mungu. Kwa sababu roho moja ni roho inayokaa ndani ya mtu mmoja. Kwa hiyo pointi ya msingi tu ni kwamba thamani ya mtu mmoja. Wewe kama mwinjilisti, mimi kama mwinjilisti, tunapokuwa tunapata nafasi ya kukaa na mtu mmoja, ina tofauti gani na kama ungekuta umeandaliwa mkutano wa watu 100,000 wanakusikiza kwa wakati mmoja? Maana kila mtu, hata mimi natamani hivyo, ningekuta watu 10,000 wamekaa hapa wananisikiliza, ningejisikia vizuri kuliko nikuta watu 20, kuliko nikuta watu 5. Lakini tunataka tujifunze kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa nini hatupaswi kuwa na ishu ya idadi kwenye kichwa chetu na mioyo yetu inapokuja swala la kupeleka injili? Lakini baadaye huenda kuna wengine mtakuwa wachungaji. Inapokuja swala la kuchunga, usije ukafikiri kwamba kipimo cha mafanikio ya huduma ni wingi wa watu. Yesu aliwahi kusema sentensi moja huwa naipenda, inasema hivi: kwa maana palipo na mzoga ndipo tai hukusanyika. Kwa hiyo usiogopeshwe na makusanyiko makubwa. Kuna baadhi ya makusanyiko ni mizoga, ni tai wanaokula mizoga. Kwa hiyo kuna mzoga wanakula kwa kasi. Kwa hiyo hakuna Mungu, hakuna chochote. Usibabishwe na wingi wa watu ukasema kwa sababu mtu fulani ana watu wengi, ana vipindi kwenye TV, ana vipindi kwenye redio, ana Mungu. Hicho sio kipimo. Sio kipimo. Sio kipimo. Lakini pia Yesu alisema njia ile ni pana ielekeayo upotevuni, nao waipitiao ni wengi. Kwa hiyo usiogope na ukatishwa na wingi, kwa sababu hata njia inayopeleka watu upotevuni ina watu wengi. Kila mahali ambapo kuna urahisi wa imani, kuna urahisi wa kuzungumzia utakatifu kamilifu, maisha masafi, lazima watu watakuwa wengi, kwa sababu watu wanataka Yesu awe kama nyongeza kwenye maisha yake. Yaani nina maisha yangu na Yesu. Yaani mimi nina maisha yangu, alafu Yesu naye yumo. Sio, umeelewa point yangu? Kwa hiyo Yesu si kila kitu, si Bwana wa yote kwenye maisha ya watu wengi.
Yesu ni nyongeza. Nikikwama, nikishindwa kwenye ndoa naita Yesu. Nikikwama, nikishindwa kwenye masomo, Yesu njoo. Biashara haiendi, Yesu njoo. Huduma inaleta shida, common sense imefeli na akili za kijanja za kuendesha huduma, basi Yesu tunafunga sasa, Yesu aje. Lakini wakati nafanya ninakwenda kwenda nilikuwa sihitaji Yesu. Kwa hiyo watu wengi tuko hivyo. Hatuhitaji Yesu mpaka tuwe tunazama. Bwana ujali ya kwamba tunaangamia. Hapo ndo Yesu anahitajika sasa, kwa sababu unaangamia. Usingeangamia ungeendelea kuendesha kwa akili zako na kwa ufahamu wako na hivyo. Maana hakuna nafasi ya Yesu kama Bwana. Kwenye maisha ya watu wengi wanamtaka Yesu kama Mwokozi, waokoke na hukumu ya Mungu itishayo. Lakini watu wengi hawako tayari kuwa chini ya ubwana wa Yesu. Neno Bwana maana yake mwenye sauti ya mwisho, anayenipangia cha kufanya, ninayeishi kwa neno lake na kwa kauli yake tu. Sina cha kwangu isipokuwa cha kwake. Sitafanya chochote nje ya mpaka wa neno lake. Huyo ndo Bwana. Lakini kama unaweza kusema nitazini halafu nitatubu, maana yake nina maamuzi, halafu yeye anakuja kama kusuluhisha. Nitaiba, Mungu anajua tuko duniani, anajua tunataka hela, atanisamehe. Wewe huyo sio Bwana, huyo ni mwokozi wako. Watu wengi Yesu ni mwokozi, watu wengi Yesu si Bwana. Sasa ili huwa anaomba nisitoe kabisa, sio mbaya.
Yaondolewe kabisa.
Bwana mimi natembea tembea kidogo. Okay, Luka sura ya 15, andiko la msingi, mstari wa kwanza hadi wa 10. Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa 10. Sitakwenda na haraka, tutakwenda vizuri taratibu. Ukitaka unaweza kufungua maandiko. Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa 10. Taratibu utafuatilia, mimi nitakupa summary ya sura nzima hiyo ya 15. Sasa hiyo mstari 10. Mstari wa kwanza hadi wa 10 kuna mifano miwili tofauti. Mfano wa kwanza ni wa mtu ambaye alikuwa na kondoo 100. Sawa? Alafu kondoo wake mmoja, sema kondoo mmoja. Akapotea. Alipopotea, maandiko yanasema aliwaacha wale 99 walio salama. Aliwaacha 99 walio salama. Akatoka akaenda kumtafuta kondoo mmoja aliyepotea. Sema kondoo mmoja aliyepotea. Maandiko yanasema alipompata, ambacho ninashangaa kwenye hiyo habari, maandiko hayakusema umenichosha, umenizungusha, akurudi anamtandika viboko. Maandiko yanasema alimbeba akamweka mabegani. Yaani maana yake hakutaka hata akanyage chini. Hiyo ni care ya mtu mmoja aliyetoka dhambini kuingia kwenye kanisa, kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Anahitaji care. Hahitaji kufikishwa kwenye taratibu mlizozoea ninyi. Anahitaji malezi maalum yatakayomfanya ajue ya kwamba hapa kuna upendo, hapa ninahitajika, hapa na mimi ni mtu wa maana. VIP kanisani hapaswi kuwa mtu mwenye cheo. VIP kanisani hapaswi kuwa mtu mwenye maendeleo anayechangia hela kubwa. VIP kanisani anapaswa kuwa mtu mpya aliyeokoka. Mmenielewa vizuri nilivyosema?
Amen.
Kwa sababu maandiko yanatuambia yule mchungaji alipopata kondoo alifanyaje?
Kambeba.
Alimweka mabegani. Hakuruhusu hata atembee, akurudi anamtandika, njia unaifahamu ulikopita unapajua. Kwani alikuwa anashindwa kumrudisha kwa staili na angerudi kwa sababu yuko chini ya usimamizi, sawa. Lakini maandiko yanasema alimweka begani. Alafu kingine cha pili cha muhimu kuonyesha thamani ya mtu mmoja, maandiko yanasema alipomfikisha nyumbani alifanya sherehe. Alifanya sherehe akisema, nimempata yule kondoo wangu aliyekuwa amepotea. Lakini cha tatu, sherehe, sawa? Cha tatu ambacho ni cha muhimu, maandiko yanasema anawaacha, Biblia inasema kwa maana ni furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu kuliko wenye haki 99 wasiotaka kutubu. Kwa Mungu wale ambao wanao tayari sio wa maana. Kwa Mungu wale ambao hawajaingia kwenye ufalme ndio wa maana. Narudia tena, wainjilisti mlioko hapa hamna thamani kuliko teja mmoja anayetumia dawa za kulevya hapo nje, kwa sababu ninyi tayari mna uhakika na uzima wenu wa milele, na kuna mwingine ambaye anakwenda kupotea milele. Yule ndo ambaye anaumiza moyo wa Mungu, yule ndo anayefanya Mungu leo akupe nafasi wewe ya kuishi ili umfikie.
Kwa Mungu kondoo mmoja aliyepotea ni wa thamani kuliko 99 walio salama. Hicho ndio kitu ambacho unapaswa kubeba kwenye akili yako na moyo wako. Ule muda wa kufika, mnajua kabisa mnakutana wapendwa 20, mnaomba, mnacheza, mnaruka, mnarudi nyumbani, mnarudi tena Jumapili nyingine katikati ya wiki umeisha. Tumekuwa tukijitia moyo na matokeo yake tumezalisha vikundi vya wambea, waongo, wasengenyaji makanisani kwa sababu hatuna kazi. Lakini ilitakiwa sisi tutoke tumfuate mmoja aliyepotea, mmoja aliyepotea, mmoja aliyepotea. Alafu wakaweka msisitizo akasema ni furaha mbinguni, ni furaha. Vivyo hivyo huwa furaha mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja anayetubu. Huwa furaha mbinguni kwa malaika wa Bwana kwa ajili ya mtu mmoja anayetubu, mmoja anayetubu. Wewe kabla ya kuanza kwamba nitahubiri mkutano ndani ya wiki hii wataokoka watu milioni 1 kama Bonnke, lazima uwaze. Bonnke ya kwanza anafikiri watu milioni, alianza na thamani ya mtu mmoja. Alafu mmoja, wawili, 10, Mungu akaona kabisa nia yake ni roho, nia yake si idadi, nia yake ni roho za watu. Niliwahi kusikiliza clip moja ya Bonnke anasema, God don't give me $1 million, give me a million soul. Usinipe dola milioni 1, nipe roho zilizoingia kwenye ufalme wako milioni 1. Na Mungu amesikia kilio chake hadi anaondoka duniani ameleta watu milioni 78 walioweza kuandikwa, kuorodheshwa kwamba mkutano huu ameoka fulani na fulani na fulani, wakakusanya majina hapa 10, hapa 20, hapa mpaka anakufa milioni 78 wa kwake yeye kama yeye kwa kuhubiri yeye. Lakini kabla hajafa amemwacha kijana wake anaitwa Daniel Kolenda, ameleta watu milioni 21. Kwa hiyo 78 za kwake, 21 za mrithi wake, tayari tunaongelea milioni 99. Kwa hiyo hadi anakufa watu karibu milioni 100 wamekuja kwa Yesu. Je, huyo sio milionea? Ni milionea kama alivyosema, sitaki kuwa milionea wa hela, nataka kuwa milionea wa roho za watu. Lengo lake limetimia, halijatimia? Hadi useme unataka roho milioni 1 au roho 1,000, lazima kwanza umetambua thamani ya roho moja. Kila mtu anayesema Mungu nijalie nipe washirika 10,000 niwe na mega church, kama haanzi na mega person hawezi kuwa mchungaji mwaminifu na mwadilifu. Hata hao Mungu hawezi kukupa, kwa sababu tabia mojawapo ya Mungu kwa sisi wachungaji nazungumzia ni Yeremia 3:15. Yeremia 3:15 maandiko yanasema, nami nitawapa wachungaji walioupendeza moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Kwa hiyo kigezo kimojawapo cha Mungu kukupa watu, kwanza jiridhishe umeupendeza moyo wake. Kwa hiyo kama nia ni kuwa na idadi ya watu ili zaka ziongezeke, kuwa na idadi ya watu ili uwe na wasomi wengi, kuwa na idadi ya watu ili uwe moja kati ya makanisa makubwa ya mjini, Mungu akupi. Labda uwe mjanja mjanja kama hao matapeli. Leo kanyaga kitambaa cha kijani, kesho kitambaa cheusi, kesho kutwa kitambaa cha blue, kesho mafuta ya kunawa, ama kesho mafuta ya kuogelea. Ila kama unataka kuwa mtu ambaye ni straightforward na una matokeo, cha kwanza kinaanza na unachukuliaje roho moja. Unataka kuwa mchungaji mwenye kanisa la maelfu ya watu, unataka kuwa mchungaji mwenye makanisa matawi yasiyo na idadi, Mungu anaanza na unamchukuliaje mtu mmoja. Ukikaa kwenye basi na mtu mnatoka Kimara kwenda Kawe, huyu mtu unaanza kuongea naye habari za Kigogo au unaongea naye habari za uzima wake, kwa sababu hii ni maiti mtarajiwa. Kwa sababu kila mtu anayekutana naye ni maiti mtarajiwa. Nani alijua JPM hata kuwepo sasa hivi kwenye malengo yako ya akili? Mimi nilikuwa nafikiri hawezi kufa yule, kwa sababu kwa akili yangu nilipoambiwa siku ile kafa nilikataa, hawezi kuwa yeye, itakuwa ni uzushi wa mtandao. Nilikataa, nilikataa, nilikataa usiku mzima sikulala, usingizi hauji wakati sio baba yangu. Nilikataa, haiwezekani, hawezi kufa. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, maisha kufa, tuendelee kuomba, hakuna, hawezi kuwa amekufa. Sio, naelewa sasa. Kila mtu ni marehemu mtarajiwa, bila kujali nafasi yake, bila kujali ana umuhimu kiasi gani au hana umuhimu na uzito kwenye kanisa. Kwa kila mtu unayekaa naye kwenye siti, muda wowote ataanza maisha milele. Kila mtu unayesoma naye darasani, muda wowote ataanza maisha milele. Kila mtu unayefanya naye kazi ofisini, muda wowote Ataanza maisha milele. Kila dada yako yule ambaye anasema huwa anakaa anasikiliza Bongo Flava, tukiweka mahubiri anasema zima, anakugombeza, muda wowote ataanza maisha milele. Baba yako na mama yako wanaokuambia umechanganyikiwa, muda wowote wataanza maisha milele. Majirani zako waliosema ni Waislamu, hawataki kusikiliza habari za Yesu, muda wowote wataanza maisha ya milele. Na Mungu hataki hata mmoja apotee. Ndio changamoto iliyoko sasa. Wewe unasubiri crusade. Jamani, mkiwa na tukio naomba mnialike, niko tayari, nitakuja kwa gharama zangu. Matukio yapo mengi, kila siku nakutana nayo na ufanyi kitu. Kwenye daladala kuna tukio, uliwahi kuomba konda akupe nafasi uhubiri? Eti sokoni uliwahi kusimama ukawa kama kichaa ukafunguka? Na mwingine anaweza kuona kabisa mtu amedondoka na kifafa, aanzie hapo kuhubiri. Hiyo ilikuwa ni fursa, fika pale, toa pepo, anza kuhubiri. Kwa sababu watu watajiuliza, huyu ni nani ambaye ana ujasiri wa mtu anaruka povu zinatoka anakemea, huyu ni nani? Baada ya hapo ukianza kuhubiri utaeleweka. Kwa sababu ni mtu wa tofauti kazi, hajatoa huduma ambazo wanatoa wengine. Wengine wanaweka kijiti ili asijing'ate, wewe umekuja na Yesu. Watu wote watataka kusikiliza una jambo gani jipya. Mfano wa pili kwenye hii Luka 15 mstari wa huu wa kwanza hadi wa 10 ni mfano wa mtu aliyepoteza sarafu ya thamani au shilingi ya thamani. Maandiko yanasema aliwasha taa, sawa, halafu akafagia. Mfano wa mwanamke aliyepoteza shilingi ya thamani, aliwasha taa mbili, akafagia, akapangua kila kitu ndani mpaka alipoipata. Na alipoipata, maandiko yanasemaje? Alifanya sherehe, akawaalika majirani zake, akamwambia nimeipata ile shilingi yangu iliyokuwa imepotea. Kadhalika huo mfano, kwa nini Mungu alitumia mfano wa shilingi? Ni kwa sababu anajaribu kusema kwa habari ya thamani. Kila mtenda dhambi, awe la saba, awe ajui kusoma na kuandika, awe profesa, ni wa thamani. Thamani ya mtu haipimwi na elimu yake. Thamani ya mtu haipimwi na uzito alionao, familia anayotoka, rangi yake, mzungu, mweusi, ili mradi ameumba na akaja duniani na anaishi, Mungu ana kazi naye, na kwa sababu hiyo ni sarafu ya thamani. Ni sarafu ya nini? Ya thamani ambayo Baba anaitafuta. Kama yule mwanamke alivyokuwa akifagia, Baba anaitafuta. Atakayefagia na kuwasha taa mpaka ipatikane ni huyo mwinjilisti ambaye ni mimi na wewe. Sisi ndio tunafanya ile kazi ya kumulika taa na kufagia mpaka tuipate sarafu moja. Angesema nipoteze 10, hiyo moja haina shida, bado na 30. Zikifika 20 naanza kutafuta. Huyo angekuwa sio mwinjilisti. Unanisikia vizuri? Alafu akamalizia kwa maneno yale yale ya kwamba ni vivyo hivyo ndivyo ilivyo furaha mbinguni kwa ajili ya mtu mwenye dhambi mmoja anapofanyaje? Anapotubu. Nafikiri hadi hapo umeona yale maneno, mtu mmoja anapotubu ni furaha mbinguni kwa ajili ya nini? Mtu mmoja. Sema mtu mmoja. Sema tena mtu mmoja. Sasa kama usiponisikiliza mimi, basi sikiliza maandiko. Na sio tu maandiko, sikiliza sauti ya Yesu. Aliyekuwa anasema hapa ni Yesu. Angekuwa Petro tungesema Petro naye huenda amepitiliza, amezidisha ambayo Bwana alimwagiza. Haya, hapa anayesema kwamba mtu mmoja ni wa thamani mbinguni ni Yesu aliyetoa uhai wake kwa ajili ya ulimwengu mzima, lakini anasema mtu mmoja kabla ya ulimwengu mzima, mtu mmoja kabla ya dunia nzima, mtu mmoja kabla ya taifa zima, mtu mmoja kabla ya wilaya nzima, mtu mmoja kabla ya soko zima, mtu mmoja. Na mimi kwangu namheshimu mtu anayeshuhudia mtu mmoja mmoja, kwa sababu unaposhuhudia mtu mmoja mmoja una uhakika majibu yako unayapata pale pale kuliko unapohubiri kwenye gari. Mtu mmoja mmoja ni rahisi zaidi, kwa sababu unajua amekuelewa hajaelewa, ana maswali hana, anasemaje. Unajua kabisa nimehubiria watu watano leo, watatu wamenitukana, wamenikatalia, wanne wamesema tumeshaokoka, watano wamesema tuna dini yetu, mmoja amesema anamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amesema naye na ameamua kwa hiari yake kuokoka. Unajua kabisa hesabu yako uliyochuma ukiwa unamhubiria mtu mmoja kuliko wale 30. Mtu anaweza kainua mkono kwa sababu shangazi kainua, dada kainua, kaka kainua, mimi nitabaki peke yangu, acha na mimi niinue. Tunakwenda sasa, tumisha Mungu. Kwa usidharau nafasi ya Roho. Mfano mwingine ni kuanzia mstari wa 11. Huu nimeutenga kimaalum. Mfano mwingine Luka 15:11 hadi 32. Ningeweza kuunga sura nzima ya 15 kwa sababu ishia mstari wa 32.
Lakini nilitaka kutofautisha haya matukio ya juu. Yesu mwenyewe amesema kwenye kila tukio ya kwamba ni furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi. Kwa hiyo siwezi kumuongezea Yesu maneno. Yesu ameshasema mtu mmoja akitubu na kuamini Injili, mbinguni ni furaha na shangwe. Inatosha kabisa, hata ningeishia hapa somo lilipaswa kueleweka. Sasa hii ya kuanzia 11:32 ni habari mnaifahamu, ni habari ndefu ya mwana mpotevu. Sawa? Ni mwana lakini aliyefanyaje? Aliyepotea. Hiyo ndio sura ambayo baba anayo kwa habari ya kila mwenye dhambi. Shetani hajawahi kuumba mtu. Si kama umewahi kufikiri. Shetani haumbi mtu. Shetani hana pumzi ya uhai, wala shetani hana mbegu za mwanamke na mwanaume. Shetani anachoweza kufanya ni kujaribu kuvuruga uumbaji. Kwa mfano, shetani anaweza akaleta wazo la mwanamke ajibadilishe awe mwanaume. Sawa? Au mtoto azaliwe na jinsia mbili. Huo ni uvamizi. Kwa sababu Mungu sio mjinga kiasi cha kumfanya mtu azaliwe na jinsia mbili. Hayo ndio shetani anaweza akafanya. Lakini kuumba mtu kuanzia wazo, ajenda aliyobeba, kusudi alionalo kwa ajili ya kizazi chake, huyo mtu atakayezaliwa, Mungu anataka atimize nini? Yote hayo yako ndani ya mkono wa Mungu. Na Mungu anamleta mtu kwa wakati, kwa sababu anajua kuna jambo ambalo ni huyu tu anaweza akalifanya. Hii kambi, ili wazo la wainjilisti chipukizi, Mungu alijua tu ni Chanjalika peke yake anaweza kushika hili wazo na akalifanyia kazi. Wachungaji tuko wengi, lakini aliyepewa hili wazo ni yeye, kwa sababu Mungu alijua kabisa kwenye orodha ya sababu za msingi za Chanjalika kuwa hai na kuja duniani, mojawapo ni kambi ya wainjilisti chipukizi. Hilo tu. Nyingine Rejoice Center, nyingine majukumu alionayo ya kitaifa ya kanisa la TAG, mengineyo baba na mme kwenye familia, hayo ni kila mtu anayo. Lakini pointi ya msingi nachotaka kusisitiza hapa, watu wazuri wa Mungu, ni kwamba hadi Mungu anaruhusu mtu kuja duniani, ana ajenda tayari. Mungu afanye biashara ya kubahatisha, atengenezi bidhaa alafu akasema nafikiri kitambaa kinafaa kwa ajili ya kujifungia kiunoni, au nafikiri hiki kiatu kinafaa kwa ajili ya kuingia kama gari ka kuendesha. Yaani kazi inajulikana na inapangwa, alafu ndo inaletwa bidhaa kwa watu. Kadhalika kila mtu unayemwona duniani ni bidhaa ya Mungu kwa ajili ya utatuzi wa changamoto. Kila ambacho Mungu angefanya kwenye kizazi kile na majira yale, kuna mtu tayari ana majibu, sema ajui. Sasa moja kati ya njia za kuwarudishia watu nuru ya kutambua kusudi la kuumbwa kwao ni Injili. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 5. Wakorintho wa pili 4:3 hadi 5. Wakorintho wa pili 4:3 hadi 5. Biblia inasema iwapo injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii, huyo ni shetani, amewafanyaje? Amepofusha fikra zao ili isije ikawazukia nini? Nuru ya injili ambayo ni nani? Ni Kristo Yesu. Yesu ndiye anayerudisha nuru ya mtu kujitambua, mtu kujithamini, mtu kuona maisha yake na maana ya maisha. Juzi nilikuwa nasoma kitabu fulani kanaitwa sijui Nguvu Inayobadilisha. Ni kitabu kamekusanya shuhuda mbalimbali, sijui ni akina nani walikatengeneza shuhuda mbalimbali za watu wengi. Mmoja wapo kati ya hiyo shuhuda ni kaka mmoja aliyekuwa shoga. Walikuwa wanamjua kwa jina la Auntie Asu. Anaitwa Athmani sijui na nani, ila watu walikuwa wanamuita Auntie Asu. Alikuwa anabeba wanaume, ni shoga anayejiuza, anajulikana, watu wanamtafuta kumpiga, kumuua. Hawezi kujizuia, hawezi kuacha. Anavaa nguo za kike, anatembea kama mwanamke, ameshakuwa mwanamke. Lakini nguvu ya Injili, unasikia ninachosema? Aliokaa pale TAG Magomeni kwa Askofu Kanemba pale, akabadilika, akaokoka, ameoa, ana watoto, ana maisha. Mtu aliyekuwa shoga anatembea kama mwanamke. Injili isingelimzukia, watu wangesema unajua kuna wanaozaliwa wakiwa na elementi za kike, wakiwa na homoni nyingi za kike, kama ambavyo wanajaribu kutuelewesha wazungu wa Marekani na kwingine kwamba mashoga ni watu wa kawaida ambao hawana ukike wala ukiume, wako hivyo tu, ni Mungu aliwaumba. Ionekane kwamba kuna jinsia ya tatu inaitwa mashoga, sio mwanaume na mwanamke tu, imeongezeka ya tatu, ubunifu wa shetani.
Sasa injili isingelimzukia ingekuwaje? Huenda angekuwa shakufa na ukimwi tayari, asingelikuwa baba, mke aliyeolewa asingepata mme, watoto wasingezaliwa kwa sababu baba yao ameshakuwa shakufa. Kwa hiyo unaweza umuhimu na uzito wa injili. Hiyo ikusukume kuhubiri.
Yes.
Kwa sababu tunapohubiri injili sio tunawaokoa watu kwa ajili ya uzima wa milele, tunawasaidia watu kujitambua na kujua Mungu alichowekeza ndani yao. Imeeleweka vizuri? Nikasoma ushuhuda mwingine mle ndani ni wa mtoto wa Askofu David Mwasota, yule aliyekuwa mwenyekiti katibu mkuu wa CPCT.
Yes.
Alikuwa katibu mkuu wa CPCT, Askofu David Mwasota. Mtoto wake mwenyewe wa kuzaa alikuwa teja. Na sio tu teja, kibaka na jambazi, anakaba watu mpaka akamatwa. Kuna siku alipigwa, watu wanakaribia kumuua, watu wakasema ni mtoto wa askofu aliyekuwa ameinua panga kumaliza askofu huyu anayehubiri. Ilikuwa imebakia kidogo, ameshapigwa kisawasawa, wakamwacha, akapelekwa hospitalini. Huko hospitalini wakapita watu wanahubiri, wainjilisti. Nyie mnadai mpaka mnataka mikutano hospitalini, kuna watu wanaowasubiri hawaendi kokote. Maumivu alionayo amruhusu kutembea tembea. Kwa hiyo atasikiliza. Mtu amevunjika mguu haelewi injili. Mtu amesubiria operation wiki ijayo haelewi injili. Mtu ana kansa, kichwa kimevimba hivi lakini anasikia, haelewi injili. Wewe unasubiri mkutano wa kutengenezewa. Nasubiri ugombanie madhabahu na mchungaji wako mpaka uitwe mwasi. Ay. Wakati kila siku unapishana bodaboda, unapopita hapo karibu na nyumbani kuna kijiwe cha bodaboda, hujawahi kujilipua kuongea nao. Alafu unasema nitakuja kuwa mwinjilisti wa kimataifa. Nina neema ya tofauti, ninaota ndoto nahubiria maelfu. Utahubiria sana ndotoni. Yaani naombea watu wanatupa magongo kwenye ndoto. Zitatokea lini sasa rafiki? Umri unakwenda. Na tabia moja ya Mungu alionayo, anakwenda na wanaokwenda.
Yes.
Tabia moja wapo ya Mungu, anakwenda na wanaokwenda. Nakupa mifano hai miwili. Marko 16:20. Marko 16:20. Marko 16:20. Na wale tenashara wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akilithibitisha neno lao kwa ishara zilizoambatana nalo. Wale tenashara wakafanyaje?
Wakatoka.
Hata wangekuwa na ujumbe mzuri na ni mashahidi halisi ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, tumemuona amepaa, tunajua na ndivyo ilivyo, wasingesema, watu wasingeamini. Kwa hiyo walitoka. Hatuoni mahali wanaposema kwamba wakafunga saba kavu kwanza. Cha kwanza walitoka. Kama walikutana na upinzani ukawasukuma kuomba, hayo ni mengine, lakini kwanza walifanyaje? Kuna watu wengine wanasema naendelea kukusanya nguvu, mwaka wa tatu nakusanya nguvu.